Pride.
Mzee amekuwa akisumbuliwa na maradhi tangu mwaka jana mwezi wa tatu kama huo alifariki. Amekuwa akisumbuka kana kwamba shida ya sukari, lakini kufika mwezi ulioisha inaonekana na shida ya mapafu. Asubuhi kwa taarifa kwamba amefariki asubuhi. Hivyo jana yenyewe yakafanyika maandalizi ya maziko. Kwa tumezika 11 kama na nusu. Sasa utaratibu, mnapozika asubuhi lazima wanafamilia mrudi makaburini. Sasa ndo kurudi huku hali kama hii, kaburi imechimbwa na sanduku inaonekana limevunjwa kabisa, na kisha wakarudi. Lakini tofauti na hilo, kaburi ilichimbwa ndefu, lakini hapa inaonekana imekuwa fupi, na maana ilichimbwa wakawa wamevuta, nafikiri walinyenyua wakatoa, na baadaye wakawa wamerudisha, wakawa wamefikia na udongo kidogo. Sasa hatujajua nini kifanyika, kama sanduku limevunjwa.
Nilikuwepo jana katika mazishi, tumeshiriki shughuli za mazishi, tumemaliza. Leo asubuhi shughuli za kimila ziliendelea. Kuna baadhi ya wanandugu walichelewa kufika. Baada ya kufika, kuna utaratibu wanakuja asubuhi kuangalia walipomlaza ndugu yao. Baada ya kufika asubuhi, wanakuta kaburi lipo wazi. Wakapata taharuki kidogo, wakawa wamefika na kuangalia, kuchungulia, kukuta sanduku linaonekana, na baadhi ya viungo vya yule marehemu kama mguu ulikuwa unaonekana. Basi ndo nikawa nimepata taarifa, nikasogea sehemu ya tukio. Kiukweli imezua taharuki kubwa sana ndani ya kata ya Kasokola. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, na viongozi wote, wananchi wote, kiukweli wameshikwa na butwaa.
Asubuhi baadhi ya ndugu waliofika usiku wakasema waje waangalie alipo ndugu yao. Kuja hapa ukuta ndio hiyo hali, marehemu ni kaburi wamelifukua, wametoa jeneza, sijui wamefanya nini humu na wakawa wamelirudisha. Kwa hiyo baada ya hapo mimi ndo nikafika hapa nikapiga simu polisi. Ni taarifa mbaya, inasikitisha, lakini kama waliohusika watambue ni tabia mbaya sana ambayo sisi serikali tunaipinga kwa sababu hiyo inasababisha uvunjifu wa amani.
Zilikamilika, tukafukua hiyo kaburi ambayo kimsingi ilifukuliwa nusu na kujenga tuhuma, lakini tulipo funua ile kofini ikabainika kwamba sehemu za siri za huyo marehemu zilikuwa zimeondolewa na baadaye kurudishwa mfuniko ule wa coffin, wakarudishia udongo. Kwa hiyo tulijiridhisha hicho ndio kilichotokea, na sisi tunaamini ni imani za kishirikina. Sasa tunaendelea kuwaasa wananchi wetu hawa wa mkoa wa Katavi kuachana na imani hizo zinazopelekea hadi kwenda kufukua miili ya marehemu ambayo tayari imeshasitiriwa.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.